Ni katika hafla ya kumteua kiongozi mpya wa mkoa wa Pwani. Mwenyekiti wa jamii ya wazee wa Kaya Mwinyi Mwalimu Mbwisho akisema kuwa nia yao ya kumteua Karisa Nzai kama kiongozi wao ni kuwaleta jamii yao pamoja na kudumisha umoja wa mkoa wa Pwani.
Karisa Nzai tumemchagua tu kwa yeye awe ni mtu ambaye atatutetea na tumempitisha kivyovyote usiku na mchana, yeye ndiye atatusimamia pwani hii. Hivi sasa tuko katika hii kamati ambayo iko hapa, ni kamati ambayo kila pembe tumechukua watu wawili wawili kuja hapa kutangaza ya kwamba hatutaki tena kunyanyaswa na watu ambao hawaeleweki. Tupawe nafasi na rais. Namshukuru sana rais kutupatia mawaziri wa kutosha na wawakilishi wake wa kutosha mkoa huu wa Pwani.
Akiongeza kuwa serikali iliyopita ilikuwa imetekeleza mkoa wa Pwani na kuwa serikali sasa inawasikiliza.
Sisi wa Pwani tumebwagwa, hatujijui kabisa, lakini leo hii tunashukuru sana, kuna kijana wetu Karisa Nzai pia ni mzungumzaji aliyechaguliwa na serikali, na sisi tumempendekeza ya kwamba awe katika mstari wa mbele wa Pwani, wamemchagua kwa hali na mali, na tukisema hivyo sisi hatuna tofauti na yeye, tutakuwa naye, mambo yote tutayafanya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye.
Wazee hao wa Kaya walimshukuru Rais William Ruto kwa kukubali kufanya kazi na kiongozi wao Karisa Nzai, wakiongeza kuwa hilo litahakikisha Pwani haijaachwa nyuma kimaendeleo.
Kutoa shukurani kwa rais wetu William Ruto ambao aliweza kutunukia mzee wetu Karisa Nzai, ambao ni mzee ambao tumemtambua kama sisi jamii wa Pwani. Ndio leo tuko hapa tumeweka kongamano hili kudhihirisha kwamba jinsi ambavyo alivyokumpatia kiti kile, na sisi tumekuja toa shukurani kwamba kwa William Ruto kwamba sisi tuko tayari.
Na leo natangaza waziwazi bila uoga, without fear or contradiction, 2027 governor ni Mpwani mwenyewe. Mpwani mwenyewe.
Upande wake Karisa Nzai alisema yuko tayari kufanya kazi pamoja na viongozi wote wa mkoa wa Pwani na yeyote anayewakilisha watu wa mkoa wa Pwani.
Umoja na amani na kushirikiana na kila mmoja ambaye anakaa katika mji huu ili kufanya mambo yote kuwa mazuri. Kuna masuala ambayo wameshasema na washawasilisha kwa rais, wanahitaji hati miliki ya zile kaya zote, wanahitaji hati miliki za kaya. Ile ingine wamesema wanataka kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana na rais, na hayo mimi nitafanya, nitahakikisha wanakutana na rais, kwa sababu walikuwa kuna mambo ambayo yamekuwa yakiwasukuma kuhusu ajira ya nafasi za kazi, nayo tutahakikisha kwamba masuala haya yanaweza kuwasilishwa vilivyo.
Anthony Muthiani, Undugu TV.